Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riski inaingia. Nikikumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hawa ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti, na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua hiyo ni mentality ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sijui kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya, kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka, itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisiye nikafa, watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha, lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda international level. Yes.
Mimi namalizia ili wengine nao ulize maswali. Mimi niachane na mambo ya maswali haya. Vile tumeona posti zako nyingi na hata jana tuliona posti ya Harmonize anamuonya jina hapo kuhusu madongo, sio mna movie zenu mnaziendesha huko.
Yeah.
Tumekuona wewe pia ukiwa unapinga sana tuzo tatu za jeshi. Ni nini labda unaona Harmonize ya deserve kushinda au labda mna agenda ambayo mnaiendesha, labda hamtaki kutoa appreciation kwa mtu ambaye akachukua tuzo tatu au nini?
Ukiangalia zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kapost?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapongeza mpaka na ambassadorship.
Usimuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani amepost?
Afrika nzima. Wengi.
Yupi?
Wengi wana wasanii wa South Africa.
Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ndio unaona.
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema yataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua si hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia alishawahi kuposti, I think.
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana?
Ashawahi kuposti nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burnaboy. Hivyo najua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
lakini Baba Levo kwenye hilo hilo Baba Levo inaonekana yani inaonekana kama ni dhihaka kwa baadhi ya wasanii wengine wakichukua tuzo kama mu appreciate. Mfano mmoja wapo, msanii Rayvanny alionyesha furaha sana Kuona wimbo ambao amefanya na Maluma umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy.
Yeah.
Na yeye akaposti kwa kitu kikubwa kwa sababu hamna msanii wa Kitanzania ambaye amekuwepo hata kile alichokuwepo yeye. Lakini mkubwa wewe ilionekana kwenye akaunti yako kwanza ulicheka sana pale kwenye comment, lakini pia ukaja ukaposti posti ambayo una dhihaki fulani hivi.
Wanasema tutaona.
Unajua shida ni wewe unaunganisha vitu. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niwe bure. Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mwaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Wewe unaokota Baba Levo.
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa kwanza. Wa kwanza yupo nani? Nandy. Kuna msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki au alipewa, unapewa ile yes,
Alipewa tuzo, certificate. Okay, sawa. Okay.
wa kwanza.
Tukubaliane na RICK Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale.
Latini.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo kwenye
Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani?
hayupo.
Sawa.
Maluma angeionea wapi?
Ya Diamond
Bila Diamond kusupport.
Baba Levo tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
hayupo.
Baba Levo tumalize kwenye hili.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo, kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini.
Tumalize. Sasa
Yes, ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Kwani wewe unalazimisha?
Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Sasa hayupo kwenye kolabo ile ya Mama Tetema.
Kule collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Mama Tetema.
Hayupo Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Kwa vile gani?
Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Si ameshatoka?
Ina ubaya gani hiyo?
Si ameshatoka?
Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Wewe ukiachana na mke wako bado unaendelea kuwa mkeo.
Nani?
Mkeo.
Kama nishamzalisha matoto.
Baba Levo una hapa kwenye issue ya Harmonize umekiri wewe mwenyewe hapa leo na hii itaenda kubaki.
Yeah. Yeah. Sawa.
Anakupa fedha.
Harmonize nikikutana naye, nakutana naye kwenye kasino wapi wapi. Tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni. Nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana, yani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
especially kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Kama hata hizo issue za tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo.
Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Wewe si kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sawa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano sio niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China.
Sawa.
Wasanii watakuja kupokelea China.
Kwa nini usiende kumpokea airport na anakutoaga fedha na Harmonize?
Nani? Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto.
Pesa unapokea.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea.
Tutaenda.
Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Atapata.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani?
Sasa Mwijaku mimi ni international, unaniongelea mtu ambaye
Sasa mimi na swali moja. Jamani, na swali lakini niulize. Baada ya Diamond kushinda tuzo ya MTV EMA, posti mheshimiwa Mwana FA ukataka ampongeze Diamond kwa sababu pengine kuna watu wanahisi hawa watu wawili kuna kitu kipo sawa, labda kuna maelewano. Nadhani sikuona kama FA aliposti. Jana kupitia Insta story FA alimposti Harmonize na kumpongeza baada ya kushinda tuzo za. Way before ulitaka amposti Simba lakini hakuposti, amposti Harmonize.
Aliposti Insta story.
Post Insta story.
Nisikie nikwambie.
Zote hizo sio
Okay basi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo, kwa sababu yeye hajawahi kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri, na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize, kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo si haina muhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga na kuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize. Sasa kwa nini aposti kama Lukuga?
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe.
Si ya wizara.
Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riski, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa Basata kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku, umeelewa vizuri, japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa, alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona, hatupingi kila kitu.
Wanasema lakini wasanii kuadhibiwa mara rufaa zinakatwa baada ya muda mfupi, kama bado itawalemaza watakuwa wanarudia rudia makosa mtu.
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo, kesho unakata rufaa, unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele na wewe video bwana.
Baba Levo, ningependa kufahamu hii Swahili Restaurant platform kubwa ambayo itakuwa inapatikana China na Dubai. Wewe ni msanii, utaitumiaje kupromoti muziki wako?
Tunatengeneza mfumo ambao utawafanya hata wasanii wakienda kufanya mashow huko, wakitaka chakula wapate chakula ambacho ni cha nyumbani. Lakini pia tutawa invite wasanii, tutasafiri. Mimi umesema naitumia, ameshakwambia atanisafirisha kwenda China. Ukifika China hata kufunga minyororo kwamba usishuti video China, usishirikiane na wasanii wa China, usifanye kazi na wasanii wa China. Unaweza ukajikuta nimepiga Baba Levo featuring Sammo Hung kupitia Swahili Restaurant, ukapiga dude likaondoka. So all in all guys, asante sana, nashukuru sana Tina.
La mwisho Baba Levo. Hiyo Swahili Restaurant tunajua kwamba inapatikana China na Dubai. Tunajua China ni kubwa. Kwa watu ambao wako nje ya miji ambayo inapatikana Swahili, ambao wanahitaji huduma za Swahili Restaurant,
Tushasema kwamba sasa hivi tuko Guangzhou, na lakini tutawafikia huko kote, tutafungua matawi kila sehemu ili waweze kunanili. Nashukuru sana guys.